Naitwa February Omari kupitia Tinga namba moja kwa vijana EastAfricaTV. E News yuko hewani sasa hivi na niwatakie heri ya siku ya Nyerere duniani, baba yetu wa taifa kama kawa, lakini kazi nyingine lazima ziendelee. Kile ikifika saa 12 Jumatatu mpaka Ijumaa tunayo E News, sehemu pekee ambayo unaweza kupata stories za kiburudani popote pale ambapo wewe unakuwepo. Asante nyingi kwa Yas ambao unahakikisha kile kitu kinakaa sawa, na sasa hivi wanakuambia kila hatua mix, na tukisema kila hatua mix tunamaanisha huwa tunahakikisha maisha yako yanakuwa very easy, very simple pale ambapo unakuwa unahitaji msaada fulani. Mfano, unafanya zako muamala, pesa yako haitoshi kukamilisha huo muamala ambao unafanya kupitia Yas. Yas wanakupatia mkopo wa Bustisha. Umeona vile ambavyo kila hatua mix eh? Lakini sasa una jambo lako unataka kulitimiza, sema tu kwa namna moja ama nyingine pesa pia haitoshi kutimiza hilo jambo lako la muhimu kabisa, wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Unajiuliza wapi nitaweka pesa zangu kidogo kidogo ili mwisho wa siku zijae nitoe nifanye mambo yangu ya msingi nikamilishe malengo yangu makubwa makubwa. Yas wanakupatia kibubu. Utake nini tena kama sio wao? Malipo wewe unafanyaje mshikaji wangu? Lipa kwa simu sasa hivi ili kuokoa vitu vingi ambavyo unaweza kuviokoa mara baada ya kuamua kulipa kwa simu. Unalipa ile ambayo inatakiwa kulipiwa, unajua mambo ya kudai change na nini. Ukilipa kwa simu nalipa ile ambayo unatakiwa kulipia net. Sisi tunaelewana au ndo Yas? Washikaji zangu wanakuambia kila hatua mix, na ili kuenjoy huduma zao bonyeza nyota 150 nyota 01 alama then kamilisha muamala wako taratibu, ama kama unatumia simu janja pakua application na Mix Super App alafu fanya miamala yako kwa kutulia, mwisho wa siku utanishukuru baadaye. Kila hatua mix, mix ni zaidi ya pesa. Yas tuko nao washikaji zangu mpaka tunaikamilisha E News Jumatatu mpaka Ijumaa kama kawa. Sasa kwenye E News leo, miongoni mwa story ambazo tuko nazo, moja kubwa kabisa na mahusu Chidi Benz. Kama ulikuwa hujui, Chidi Benz aliwahi kuwa anashuti video 5 kwa siku.
That time nilikuwa nafanya sina kazi. Kwa hiyo vyovyote ninavyovaa hivyo hivyo nasema tuanze bwana, washeni twende.
Sasa ilikuwaje? Full story tuko nayo kupitia E News ya EastAfricaTV. Lakini kuna usemi unasema wapendanao wakigombana shika jembe kalime. Sijajua washikaji wakigombana ushike nini ukafanye nini. Hivi ninavyozungumza na wewe, Harmonize ametease taarifa ya kumshirikisha Ibra kwenye kazi yake inayofuata. Sasa ikoje, kazi yenyewe ni nini? Make sure unakaa hapo kwa sababu tuko na full story kupitia E News ya EastAfricaTV. Tukivuka zetu boda kama kawa, tunayo story na Musu Wiz Khalifa. Wiz Khalifa anakuambia hawezi kukata nywele zake, dreadlocks. Hawezi kuzikata. Kwa nini? Mambo ya Samson na Delila. Tutajua baadaye kwa nini kasema na huwa zinamsaidia kitu gani hasa kwenye maisha yake kama kawa. Lakini story nyingine inamhusu Wendy Williams ambaye amelalamikia gharama za pango kuwa kubwa kuwahi kutokea. Jana tulikuwa tunapiga story ya Cardi B hapa, anakuambia hali ya maisha imekuwa ngumu, watu wanalipa kodi kubwa sana huko anakoishi yeye. Sasa Wendy Williams naye kaibuka leo anakuambia analalamika pango limekuwa kubwa sana. Sasa analipa shilingi ngapi? Ikoje? Kupitia E News ya EastAfricaTV tuko nayo, make sure unakaa hapo. Na story nyingine inamhusu Taylor Swift, this time around amevunja rekodi ya mauzo ya albamu yake. Tuliona vile ambavyo yuko karibu na Selena Gomez kwenye shughuli yake ile ya harusi na nini, na jina la album pia liliapia kwenye moja ya posti za Selena. This time around amevunja rekodi ya mauzo ya albamu yake kwenye wiki ya kwanza tu. Asa full story ikoje? Make sure unakaa hapo kwa sababu niko nazo zote washikaji zangu. Nimekufahamisha hii ni EastAfricaTV, tinga namba moja kwa vijana na E News. Hii hewani mpaka time za baadaye kidogo. Mimi naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote, na tumia majina hayo hayo. Big shout out kwa Yas, tuko nao mpaka time za baadaye. Yes, kama ndo kwanza una join, hii ni E News ya EastAfricaTV. Kama kawa nimekufahamisha Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kama hivi lazima upate story zote za kiburudani. Na nimekufahamisha moja kati ya story kubwa ambayo tuko nayo ni inamhusu Chidi Benz kuwahi kushoot video 5 kwa siku. Asa full package hiyo story tuko nayo, lakini kwa kuanzia tu naomba nikukumbushe kwamba wiki iliyopita ilikuwa tarehe 9 Alhamis, ilikuwa ni kumbukizi ya kifo cha producer mkali sana kuwahi kutokea Tanzania, Pancho Latino. Nimeona Dully Sykes alimuenzi kwa kuchagua yeye kuwa producer wa kwanza kwenye studio zake na vitu kama zile pale, alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Chidi Benz na yeye alizungumza mazuri kuhusiana na producer Pancho Latino, ambapo anasema kwamba kama angeendelea kuwepo ama kama angekuwa hai mpaka sasa hivi, anadhani yeye ndo angekuwa producer mkubwa sana kuwahi kutokea Tanzania kwa sasa hivi kama angekuwa hai. Yani kama Pancho angekuwa hai, Chidi Benz anakuambia yeye angekuwa ni producer mkali sana kwa hapa Bongo. Sasa ilikuwaje? Mwanangu Shinaida Info amepiga story na Chidi Benz na hivi ndivyo ambavyo amezungumza.
Alikuwa mtu aina yake yeye mwenyewe alivyokuwa, lakini ni producer mkali sana sana, na anapiga beat kwa muda mchache sana.
Ndio, ndio,
Producer mkali sana. Mwenyezi Mungu amjalie, amsamehe makosa yake, amwekee sehemu njema, na sisi tunakuja pia.
ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie.
Wakati mnafanya ngoma Itambae, moment ipi ambayo unakumbuka na Pancho Studio?
Tuliifanya mara ya kwanza, alafu baadaye kabidi mwambie tuifanye mara pili, lakini akasema poa, tukaifanya mara ya pili. Akaniambia lakini mixing yake inabidi ukaifanye sehemu, nikaichukua nikaenda kupika kwa Ale Mapigo.
Yes.
Kwa hiyo sisi sahau.
Okay.
Respect sana.
Respect. Hapa katikati kumetokea challenge za maproducer wanajisifu kwa nafasi jinsi ilivyo, na marehemu Pacho Lantino angekuwepo ungemweka nafasi gani?
Producer gani ajisifu?
S2Kizzy tunaona anaongea.
Ah, yes, please producer, producer please.
Yes. Kwa Pacho Lantino tungemweka nafasi gani labda kwenye top 3 yako?
Producer mkubwa sana. Sana.
Sana.
Sana.
Okay.
Haina top ngapi, haina namba ngapi.
Yes, lakini pia miongoni mwa kitu amegusia Chidi Benz kupitia E News ya East Africa TV ni vile ambavyo baadhi ya wasanii wamekuwa hawana nidhamu, kitu ambacho huwa kinapelekea wao kuto kufanya kazi zao vizuri na kwa ukubwa ambao pengine yeye alikuwa anaufanya back in the days. Kumbuka kwamba nimekuambia Chidi Benz ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa na shoot video 5 kwa siku. Imagine siku moja video 5. Hiyo ilipelekea kuto kuzingatia mavazi kwenye video zake na vitu kama hivyo hapo, lakini pia ilikuwa ikimchosha kiakili, lakini pia kimwili, kwa sababu alikuwa anatumia nguvu na akili kushoot video 5 kwa siku, sio mchezo washikaji zangu. Sasa ilikuwaje? Kwa nini alikuwa anafanya vitu kama hivyo hapo? Schneider Info yuko hapo kwa ajili yako wewe na amepiga story na Chidi Benz kama kawa.
Watu wengine hawana adabu. Kuna watu hawana adabu kwenye muziki.
Wasanii,
Sasa tunaongelea sasa wachonga vitanda hapa baba.
tabia zipi za ajabu ambazo kwa sababu Wema anaamini pia kwenye muziki, anaamini hautaki kuhusu Wema.
Sasa tabia sasa kuongelea. Bwana mbona Roma kila saa? Sitaki. Sitaki.
Wema kila saa.
Kila saa bwana.
Hiyo noma hiyo.
Roma, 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 Roma.
Okay. Umefanya kazi na wasanii wengi Chidi kwa dakika kadhaa. Unipe hata sifa zao mbili mbili ilivyokuwa studio ilikuwaje, labda kama wewe na Alikiba,
Alikiba mfanyakazi, mfanyakazi, mchapakazi hodari kabisa.
Diamond Platnumz kabisa, Rayvanny,
Hao wote wachapakazi. Tena wewe ndo kabisa, Rayvanny anaimba muziki kila wakati.
Q Chief,
Msanii mzuri pia. Yaani mpiga wote bana, sasa wote wachapakazi.
Park.
Ukisema wachapakazi, unaweza ukanitajia sanii si bure ni si nani?
Jamaa. Yes.
Nikasema sio mchapakazi.
Yeah.
Niko track baba.
Ehe.
Mimi bwana niko track DJ niko track.
Kwa kazi kabisa ndio.
Shereda huyu mwanangu wa siku nyingi.
Sahihi.
Leo kwa ni mchimbe kidogo.
Ehe.
Chidi, wakati tunafanya video ya Hao na Mwasiti, kuna vitu niliviona kama havipo sawa.
Ehe. Ndio.
Hebu niambie nini kilikuwa kimepungua? Niona kama hujakuwa rasmi rasmi hivi. Nime kuanzia tu wanakugongea, hebu changamoto gani walikutana nazo mpaka unafanya mpaka town unaingia mzee una marapa nini, lakini unafanya video. Hebu tuambie ukweli.
Nilikuwa nafanya sana kazi kipindi kile. Nilikuwa nafanya sana kazi nachoka.
Ndio.
Kwa hata kunipata yeye ilikuwa ngumu. Hamna lolote niko. Ilikuwa tu nafanya sana kazi. That time nilikuwa nafanya sana kazi. Kwa hiyo vyovyote ninavyovaa hivyo hivyo nasema tuanze bwana washeni twende. Nafanya sana kazi. Nilikuwa nachoka niko. Usahau nilikuwa nafanya kazi kwa video 5 kwa siku. Kwa hiyo ni kwa kuchoka tu, wala sio swala lolote. Na vile kuvaa vile pia ni kwamba watu hawaangalii Chidi kavaaje. Watu wamwangalia Chidi. Na mimi kuvaa sio mpaka niwe na mavitu gani, si marangi gani. Yaani hiyo shawekea watu wangu hawajanizoea hivyo. Hata nikivaa hivyo watashangaa. Ndio maana kuna video siku hizi nafanya na kataa nguo, wanaleta mabwanga yale. Unaona yale siku hizi watu wanaweka wanavaa yale mabwanga, yale mabwanga vipi bwana?
Mabwanga yataki yale. Lifestyle ya kisanii ipo sasa hivi.
Siwezi bwanga, siwezi. Naambia kama mmepanga nguo hizo, nendeni mkazibane. Zinabanwa mabwanga siwezi. Bwanga ile mpaka kiatu hakionekani. Siwezi.
Benzini wa kumalizia. Changamoto gani unakutana kwenye mwili wako sasa hivi? Aidha kwenye mazoezi au kwenye diet?
Changamoto kuchoka.
Choka.
Kuchoka, nachoka sana.
Mazoezi lakini si unafanya.
Mazoezi nafanya sana. Ninja kabisa yani. Huha!
Na diet pia ni muhimu mzee wangu.
Diet najitahidi.
Unajitahidi. Unahisi kipi inakupa changamoto?
Sema napenda sana wali.
Big story nyingine kupitia E News ya East Africa TV inamhusu Harmonize na Ibra, msanii ambaye alikuwa chini ya record label yake ya Konde Gang Music Worldwide au vibane. Licha ya story ambazo zinaendelea kuwahusu wao kwamba hazichomi haziivi vile ambavyo inatakiwa kuwa kama wasanii, this time around tumeshuhudia kwamba huenda kuna kazi ikaja na ikawa kali sana kwa kutokea kati ya Harmonize na Ibra, na hiyo taarifa tumeitoa kwa Harmonize, washikaji zangu. Sasa kama ulikuwa hujui, hapa katikati Ibra amekuwa akifanya interview nyingi sana na akimzungumzia vibaya kusema kweli Harmonize ambaye alikuwa bosi wake kwenye record label yake ambayo ametoka Konde Gang au vibane, na amekuwa akisema kwamba Harmonize alikuwa akimnyanyasa sana mitaa ile, yani alikuwa Haki zake, anaweza akakaa miezi hata 9 8 asilipwe chochote, na hata akimfuata kuomba pesa pengine ya matumizi ama ya kulipa pango, ndio kulikuwa kuna mambo ya kuitana chumbani au vibani. Na Ibra anakwambia kuna siku aliwahi kwenda kuomba pesa kwa bosi wake, bosi wake akamwambia sikiza nikwambie, simama hapo chini, akawa anamtupia pesa hivi. Yani yeye yuko juu kwenye gorofa, afu anamtupia midolari hivi, kitu ambacho yeye hakupendezwa nacho. Na unaambiwa kuna siku alikuwa anamfuata kumwomba pesa, Harmonize alikuwa zake na Kajala kwenye ndinga. Sasa Ibra akamwambia sikiza Bigi, nikwambie tusogee pembeni kidogo, siwezi kuomba pesa ukiwa na mwanamke pembeni. Harmonize akazingua. Kajala akamtolea 20 akampatia, sikiza mdogo wangu, chukua nenda kajaze mafuta na vitu kama hivyo. So stories zimekuwa so nzuri sana kuhusiana na Harmonize, lakini pia Ibra kutokana na zile interview ambazo wanapiga Ibra, hata sisi tupiga naye story kupitia Planet Bongo, na akasema hivyo hivyo kwamba alikuwa haishi naye poa, alikuwa hamlipi pesa na nini. Ilipelekea yeye kutaka kuondoka pale na kulipishwa billions of money, kitu ambacho aliona kama anaonewa. Ibra aliamua mpaka kuchangisha washikaji zangu, na watu walimchangia, akiwa Harmonize mwenyewe alimtumia mchango, unajua, wa kukamilisha pesa yake ya kulipia Konde Gang ili atoke. Ushanielewa eh? Sasa licha hizo story kuendelea kwamba hawako sawa na nini na nini na nini, Harmonize ametease taarifa ya kwamba kuna kazi inakuja ambayo kamshirikisha Ibra. Ushanielewa eh? Kwa mashabiki zao hii imekuwa taarifa nzuri kusema kweli, kutangaza rasmi wao ujio wa hiyo kazi yao. Ni wimbo by the way unaitwa Friendzone akimshirikisha Ibra. Sasa mara baada ya kuposti hicho kionjo kupitia mtandao wake wa Instagram, kitu ambacho kikaja kuibua furaha na pongezi kutoka kwa mashabiki zao na kusema kwamba hivi ndio tunavyotaka. Kwa nini mgombane kila siku washikaji zangu? Rekodini kazi, fanyeni kazi, mwisho wa siku mpate pesa kama vijana, muendelee kusukuma gurudumu la maendeleo kitaifa, lakini pia kifamilia zenu. Comment zimekuwa nyingi kutoka kwa mashabiki zao kupendezwa na ujio wa hiyo kazi. Sasa kama ulikuwa hujui, Harmonize ametangaza ujio wa album yake ya 5 ambayo inaenda kwa jina la 31 the Album, 31 the Album, huku hiyo ngoma Friendzone ambayo yupo na Ibra ni ngoma ya 8, na unaambiwa ataiachia kama ngoma ya utangulizi kabla ya kuachia kazi yake rasmi. Harmonize amekuwa busy hapa katikati, ametizi juu ya kazi yake na Alikiba, katoa zake kidedea. Sasa hivi Friendzone album inakuja. Sijui atajipanga vipi kwenye kupromote hizi kazi zake, lakini all in all napendezwa kuona kwamba tayari kumbe wana ngoma washarekodi, watoe tu kazi washikaji zangu waishi poa, kwa sababu mwisho wa siku amani ikitawala mafanikio pia yanakuwa mbele yetu. So tusubiri tuone Friendzone itakuwaje, lakini pia nasubiri tuone reaction ya Ibra itakuwaje. Je, wamepatana? Sasa hivi kila kitu kimekaa sawa ama ikoje? Tutajua. Hii ni E-News ya East Africa TV, tinga namba 1 kwa vijana. Asante nyingi kwa Yaso, na hakikisha mchongo na kapoa mpaka tunamaliza hizi taarifa za kiburudani ambazo tuko nazo kutoka kwetu kuja kwako. Kama kawa, kuvuka boda ni kawaida yetu, and this time around tunavuka zetu boda kama kawa kupitia E-News ya East Africa TV. Sasa basi, moja ya story kubwa ambayo tuko nayo inamhusu Wiz Khalifa. Wiz Khalifa akakwambia hawezi kukata nywele zake zile dreadlocks. We all know that mchiza na dreadlocks, kwa kukwambia hawezi kuzikata zile, atakuwa nazo. Sasa huyu ni msanii nguli wa hip hop kutoka Marekani, Wiz Khalifa, ambapo amewashangaza mashabiki baada ya kuelezea kuwa hatokata nywele zake locks kamwe. Sijui tunaelewana eh? Na hii ni kupitia video ambayo imesambazwa na The Shade Room. Wiz Khalifa alisikika akisema kwa msisitizo, never cutting my hair, akionyesha kuwa ana uamuzi wa kudumu wa kuendelea na muonekano wake huo kwa muda mrefu, ama muonekano wake huo wa muda mrefu au vibane. Sasa kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na vyombo vya habari vya kimataifa, msanii huyo amesema kuwa uamuzi huo unatokana na ukweli kwamba nywele zake ni sehemu ya utambulisho na uhuru wake binafsi. Like mtu akiona dreadlocks anajua tu huyu Wiz Khalifa. Lakini pia yeye kaamua kuziweka kwa sababu yuko huru na kichwa chake na nywele zake na muonekano wake kama kawa. Aidha, Wiz Khalifa amewahi kufichua kwamba anapambana na hali ya kiafya inayoitwa trichotillomania. Trichotillomania. Kama ulikuwa hujui, hii ni tabia ya kuvuta nywele bila kujitambua. Umekaa zako unavutafuta nywele hivi. Nina washikaji kadhaa ambao huwa wana hiyo kitu na huwaga naambiwa hao washikaji huwa wana akili sana. Unakuta kaka zake kanywele kamoja kamekuwa karefu hivi. Hasa mchizi Wiz Khalifa ana hiyo tabia. Ushanielewa, ya kuvuta hizo nywele. So nywele zake pia zimekuwa msaada. So kwa Wiz hizo nywele zimekuwa tu sio mtindo bali ni alama ya kujikubali, lakini pia afya ya akili na kujitambua. Na amesema kwamba mimi na nywele zangu ni kitu kimoja, zimenisaidia kuwa mimi halisi. Alisema pia Wiz Khalifa hilo jambo. Sasa mashabiki wengi wameonyesha kumpongeza kwa msimamo huo, huku wengine wakisema wanahusiana na ujumbe ama unahusiana na ujumbe wake wa kujikubali kama alivyo as Wiz Khalifa. Au vibana. Sana jiuliza zangu nitoe au niache? Sema mimi wa kike mwanangu, inabidi nibadilike badilike kidogo. Kwa siku nitatupia wigi hapa. Si mtanipokea. All right.
That's exactly what I grew my out for, so I could do that right there. You think I'm gonna cut that off right there? You got me.
On to the next one kwenye E News za East Africa TV na muhusu Wendy Williams, mtangazaji nguli kuwahi kutokea duniani au vibane, na staili yake ya kutangaza, lakini pia kuibua kwake hoja za malezi na vitu kama hivyo hapo vilimfanya awe maarufu sana. Mtu mzima kidogo kama ulikuwa hujui. Amelalamikia gharama za pango kuwa kubwa. Sasa jana tulipiga story na Cardi B akieleza kwamba gharama za maisha zimekuwa kubwa upande anakotokea yeye, kiasi kwamba watu wanashindwa ku afford kulipa kodi na nini. Nafikiri imeibua wengi kuangalia huwa kodi wanalipa kiasi gani. Sasa huyu Wendy yeye alikuwa na mfanyakazi wake ama na mfanyakazi wake mwangalizi wake ambaye huwa anasimamia masuala ya kulipa kodi zake na vitu kama hivyo hapo. Ushanielewa eh? Sasa kama ulikuwa hujui, this time around Wendy ambaye amekuwa akiongea juu ya matumizi ya vitu vyake anavyovitumia kwa siku kwenye maisha yake, alishangaa kusoma kile ambacho amekuwa akikilipa kama kodi kubwa kabisa kupitia jarida ambalo alikuwa akisoma na kugundua kwamba analipa kodi kubwa sana. Kwa maana kwamba yani yeye analipa kodi, hajui analipa, of course alikuwa anajua analipa kiasi fulani, isipokuwa huwa ambaye anapeleka hizo kodi ni mtu mwingine. Sasa kuja kusoma kile kiasi ambacho analipa kwenye jarida, kwa sababu kuna majarida ambayo yanaelezea maisha ya watu, lifestyles na gharama ambazo wanatumia, utajiri wao na nini, lile swala la kodi likamstusha kusema ukweli. Sasa kulingana na page 6, chanzo ambacho kilifichua kwamba Williams alidhani alikuwa analipa dola 18,000 za kodi katika nyumba yake ya huko New York, na baadaye kujua kwamba kumbe alikuwa akilipa dola 25,000 kupitia jarida hilo la New York, kilimshangaza like mbona mimi nilikuwa najua nalipa dola 18,000, sasa imekuwaje tena 25? Ni hela nyingi kusema kweli, ukicalculate hapo anango calculate. Akamind like, sasa sikiliza, huyu mdada wangu atakuwa ananiibia huyu, unajua zile. Sasa vyanzo vilivyo karibu na Williams vilidokeza kuwa mlezi wake Sabrina Morrissey alikuwa akiendesha vibaya fedha zake, akisema anaamini kwamba Sabrina anamaliza pesa zake, hajui hata thamani ya kiasi hicho ambacho yeye anakilipia. Ushanielewa eh? Sasa aliambiwa kuwa analipa kiasi cha pesa hicho kwa ajili ya studio ambayo pia alikuwa akitumia, na alijua kiasi cha dola 18,000 tu, na baadaye amekuja kugundua kwamba pesa ya pango alikuwa analipa na matumizi na of course pesa ya pango ambayo alikuwa akilipa na matumizi kiasi cha dola 25,000, kitu ambacho alikuwa hajui. So akaja kushtuka baadaye mara baada ya kusoma yaani taarifa zako wewe unazikuta kwenye jarida. Ndio kama kwenye maisha ya kawaida, like wewe unaweza kuona hisi unajijua, kumbe kuna watu wanakujua zaidi. Wanakuelezea as if wao ndo walikuzana, vitu kama hivyo hapo. Vipo hivyo vitu hata kwao. So taarifa za kodi yake kazikuta kwenye jarida Wendy Williams, na zimekuwa kubwa mpaka zimemshangaza. Sasa yuko zake anaishi huko New York ambako analipia mapango kwenye baadhi ya maeneo yake mengine kama dola 12 na vitu kama hivyo hapo. Ni sehemu zake za studio ambazo amekuwa akilipia kwa ajili ya kufanya podcast zake na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu tayari kutangaza alisha staff. Sasa mimi nikajiuliza, hii ya kushangaa kulipa dola 25,000 ni uchumi na kwake umeyumba au vipi? Kama kwa Cardi B, au ndo New York maisha yamekuwa magumu kama kaa kote yako hivyo wanangu, kama jana alivyoambia, tuendelee kupambana kwa sababu mwisho wa siku lazima tupate pesa. Yes, on to the next one kwenye kubwa kuliko E News East Africa TV na muhusu msanii Taylor Swift ambaye hivi ninavyokuambia amevunja rekodi ya mauzo ya albamu yake kwa wiki ya kwanza tu tangu itoke. Sawa, huyu ni mwanamuziki nyota kutoka Marekani Taylor Swift ambaye ameandika historia mpya katika muziki wake baada ya albamu yake mpya The Life of a Showgirl kuvunja rekodi za mauzo ndani ya wiki yake ya kwanza tangu itoke rasmi Oktoba 3, 2025. Sasa kwa mujibu wa ripoti za Billboard, albamu hiyo imeuzwa jumla ya milioni 4.002 album units ndani ya siku 7 pekee. Kati ya hizo milioni 3.48 ni mauzo halisi ya nakala kwa maana CD na digital downloads. Hii inamfanya Taylor kuwa msanii wa kwanza katika historia ya karne hii kufanikiwa kiwango hicho kikubwa cha mauzo kwa muda mfupi. Mimi nawaza ile ya kumsupport Selena ile inaweza ikawa imepush mauzo, kwa sababu watu wengi walimpongeza na kusema kumbe huyu ni shosti wa kweli, shosti ambaye yuko na shosti yake bega kwa bega kwenye mambo yake. So nafikiri hiyo taarifa pia inaweza ikawa imechangia mauzo yake kuwa makubwa ama kuwa kwenda kwa kasi kwa kiasi hiki. Unamsupport rafiki yako kwa kiasi gani? Sasa aidha, albamu hiyo pia imekuwa ya 15 kwa Taylor Swift kufikia namba 1 kwenye chati kubwa ya Billboard 200, na nyimbo zote 12 zilizomo kwenye album zimeingia kwenye chati ya Billboard Hot 100 kwa wakati mmoja. Yani album yote Ngoma zote hivyo, bonge moja ya kitu. Unaambiwa wataalamu wa muziki wanasema mafanikio haya yametokana na nguvu kubwa ya mashabiki wake kupitia ziara yake ya Eras Tour pamoja na uamuzi wake wa kurudi kwenye muziki wa aina ya bangers, nyimbo zenye vionjo vya pop na midundo ya kusisimua pia. Lakini mauzo ya vini na matoleo maalum ya album special editions pia amechangia kwa kiasi kikubwa kuvunja rekodi hiyo kwa sasa hivi. Sasa The Life of Showgirl inaendelea kufanya vizuri kwenye majukwaa yote ya muziki duniani, huku mashabiki na wakosoaji wakisifia ubunifu, sauti na utofauti ulioonekana katika nyimbo hizo mpya za Taylor Swift kupitia album yake ambayo nimekufahamisha kwenye chati za album zile za Billboard 200 pia iko pale kwenye zile chati za ngoma moja moja single kwenye Billboard 100 pia ngoma zake zote za album ziko mule. Ndoto za wasanii wengi sana hizi. So tuendelee kupambana wasanii wetu kwa Bongo tufikie kwenye hizo chati, mwisho wa siku tutoe taifa letu kimasomaso, lakini pia hata wewe mwenyewe ujitoe kimasomaso. Huyo ni Taylor Swift, washikaji zangu kupitia E News East Africa TV. Asante kwa kutizama E News popote pale ulipo. E News fulani via holiday. Ni Nyerere Day tunajua au vipi, lakini tumewapatia kile ambacho nyinyi mnahitaji kukisikia. Asante nyingi kwa Yas ambao wanahakikisha kwamba maisha yako yanakuwa very easy kwa sababu tu wanakupatia mikopo mbalimbali kama unataka kukamilisha jambo lako. Unafanya zako muamala, mkopo wako unashindwa muamala wako unashindwa kukamilika kwa sababu huna pesa ya kutosha, wanakupatia mkopo wa Bustisha. Uko unataka kutimiza jambo lako fulani, pesa haitoshi, wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Unajiuliza wapi utaweka pesa zako kidogo kidogo ili ukamilishe malengo yako makubwa, wanacho kibubu. Wanakushauri lipa kwa simu kuokoa vitu vingi, kwa sababu wanakuambia kila hatua mix. Hasa ili kuenjoy huduma zao, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, then kamilisha miamala yako. Ama kama unatumia simu janja, pakua application ya Mixx Super App kufanya miamala yako taratibu kwa kutulia, afu mwisho wa siku utanishukuru baadaye. Hao ndo Yas, wanakuambia kila hatua mix, mix ni zaidi ya pesa. Yo, kwa niaba ya wote ambao wamehusika kukamilisha E News leo, mimi naitwa February Omari. Nicheki Instagram, Facebook na TikTok kote natumia majina hayo hayo, Februari ya mwezi wa pili, Omar ya kawaida, afu tunakuwa marafiki, tunapeana michongo kama kawa. Tukutane tena kesho. Ciao.